Tahadhari ambazo tunatakiwa tuzichukue ni pamoja na kuepuka maeneo ya fukwe za bahari, ikiwa ni pamoja na kando kando ya maziwa na mito, kwa sababu haya ni maeneo kutokana na mafuriko ni maeneo ya haraka sana ambayo yatakumbwa na athari ambayo inaweza ikapelekea watu wakapoteza maisha au miundombinu na makazi yakapotea. Pia tahadhari inatolewa kwa wanaoishi kwenye milima na maeneo ya kando kando katika kuepuka athari za maporomoko ya udongo. Milima inapojaa maji inakuwa ni rahisi kwa kiasi kikubwa udongo ule kuporomoka na kusababisha madhara kama ilivyotokea katika maeneo yetu ya mlima Hanang huko Katish. Vile vile madereva wa vyombo vya usafiri hususan barabarani wanapewa tahadhari kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki wawe makini katika uendeshaji wa vyombo hivyo ili kuepukana na athari za ajali ambazo zinaweza zikatokana na barabara kujaa maji au ambapo barabara zimepata mmomonyoko. Vile vile wamiliki wa maeneo ya uchimbaji na uchenjuaji wa madini hususan kwenye mabwawa ya maji taka tupe sumu na maeneo ya kutunzia miamba ya sumu kuhakikisha maeneo hayo hayaleti madhara kwa jamii na vyombo vya maji au vyanzo vya maji. Wananchi kuwa na umakini wa matumizi ya maji majumbani na kuhakikisha tahadhari zinachukuliwa ikiwa ni pamoja na kuchemsha maji ya kunywa ili kuepukana na magonjwa ya mlipuko. Aidha, wananchi wanakumbushwa kutokutiririsha maji taka kwenye mifereji ya maji ya mvua katika kipindi hiki cha mvua, kwa sababu wengine wao wanaona ni fursa ya kutiririsha maji yao taka katika mifumo hii ya maji ya mvua. Aidha, wananchi wanakumbushwa kuzingatia sheria ya mazingira ya mwaka 2004 kifungu namba 57 na kuepuka ujenzi kwenye maeneo hatarishi ikiwa ni pamoja na maeneo ya kando ya mito, fukwe za bahari na maeneo ya ardhi oevu. Kwa hiyo tunatahadharisha jamii kuchukua tahadhari kipindi hiki cha mvua ambacho tunaambiwa kinaweza kaendelea mpaka hadi mwezi Februari, kuwa na tahadhari makini kujilinda na hali kama hii.